The Ingo Derby.
Ingo Derby Pro
Ebu niambie. Sawa, jichoche.
from a goal down to a 2-1 win.
Kwani wewe ni wa Kakamega Homeboyz?
Of course, whatever team is playing again.
On loan.
Yeah, thank you, thank you.
On loan. Wagwan, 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 mtu wangu. Yaman, yaman, yaman. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu. Manuu Reports, your number one young football reporter.
And this is Home Podcast.
Ground Homeground Podcast.
Nakaa utujui?
Achana na ball.
Kabisa
But we are here to provide you with information about Kenyan football.
ukue rada. Ukae mbele.
Kuwe rada. Yeah.
Yaman. Na mniombee bana Manu, hii sauti haijairudi kutoka game ya Mashamiji.
Ulikuwa umeenda uko shule ulienda mashemeji ndio ukapoteza hiyo sauti?
Ilianzia Harambee.
Ah, me I doubt. Kuna mahali ulikuwa.
Ah, wewe si
Sema pale ulikuwa.
hakuna.
Okay, sawa basi, wewe ndio unajua basi.
Na si ndio hiyo ni mashemeji na Harambee.
Si ndio nimeitikia.
Manu. Manu aniamini.
Niseme pale ulikuwa.
Nilikuwa wapi?
Si ulikuwa nini ya si huko ndio ulipotezea sauti.
M-Pesa. Enyewe.
Ndio hiyo.
M-Pesa waliniroga.
Ndio hiyo. Sasa na unasema ati sijui ni wewe unajua pale ulikuwa.
Whoa. Anyways, happy new week to each and every person watching this video.
Yeah man.
Manu, how is your week fueling? Inasongaje?
I think my week. Tuko Tuesday. But Saturday.
I'm ready for Tuesday.
Saturday ulikuwa wapi mzee?
Sato. Kai.
Saturday ulikuwa wapi?
Sato kuna shughuli nilipo. Oh!
Jamani, Baba Igi.
What?
Naweza kuwa mzee.
Unazeeka man.
Ulikuwa wapi Sato?
Sisi watu tulizaliwa in the 90s. Tumeanza kuzeeka.
Usianze kuwa racist
Bro, what are you talking about, man?
hapa.
Sasa racist nini?
Sawa, in terms of age.
Watu wa in the 90s, wewe tunajua watu wa two of
Done. Tutoka hapa. Ala ni mtu atapiga magoti pale mbele.
pole.
Mbona na anasema ukweli?
Gen Alpha. Gen Alpha wanataka kupiga millennials.
Sasa difference. Said wewe ni nini?
Utalaaniwa.
Wewe ni Gen Z.
Alpha, mi ati Alpha.
Alan hapa ndio millennium.
Utalaaniwa.
Alan.
Mimi na Alan ni millennials.
Oh, Dan kwani wewe ni wa 19?
6.
1996.
Dan ni late millennial, mimi ni early millennial.
Late millennial baba.
Kwani Alan ni wa 19?
88.
88.
Hata sitaki hizo mambo zenyu kujua.
Kai, wewe ni muhenga.
Sitaki kujua tu.
Halafu wewe ni early alpha.
Cheki, tuingie into the content.
Yaman, so Sato. Mtu wangu Sato tulikuwa Dandora Stadium. Karibu nisahau, guy, what is happening with this man?
Mimi nakwambia mimi kuwa mzee.
So Sato tulikuwa Dandora Stadium for the double header.
Yeah. Double.
So kulikuwa na game ya Mathare na Mathare ilikuwa inakagusana nani? I missed.
Da na Posta Rangers manze.
Pole Sami Omolo Pamzo.
Yeah, mwambie.
Mzee mnyama, mzee wa Matulinga. So Mathare ilikuwa inacheza na Posta Rangers.
They're playing against Posta Rangers. Yeah.
Of course hizo timu zote mbili they have one thing in common.
They are fighting for relegation survival.
Mathare ilitoka.
They're not out of the danger zone.
Kuna time Mathare ilikuwa danger.
Sijakataa, but sasa hizi najua ukishinda bro unaruka hadi number 10. Ama number 30.
So one thing they have in common, huku chini wanang'ang'ana sana. Hizi ni timu za huku chini zenye hazitaki ujinga.
We'll call it a relegation battle.
Na wakipatana na timu kubwa, wakipatana na timu kubwa kama Shabana wote wameipiga.
Ama a mid-table battle. Enyewe wamepiga Shabana.
Posta iliua Shabana tena si bao kidogo. Alafu nani wakaipiga 1-0. Then wakaenda wakadraw. We enyewe Shabana is having a hard time between this when they facing this
Meeting these lower table, lower page teams.
two big teams. Siwezi waita lower. Mathare siku zote msee. So of course kijana wetu alipiga bonge la performance.
Brian Ouru.
So Of kila siku the boy is getting better and better and better.
Yeah.
Tumekuwa tukimtaja kwa hii podcast siku zote kwa sababu ni kijana pia, na sisi tukimtafuta anapatikana. Si ati tuko bias ama tumpendi hao players wengine, ni kumuaccess ni rahisi.
Imagine. Yeah.
Is a good fella.
Hope also the other fellows, the teammates.
Pia teammates wake pia.
Yeah.
So walipiga posta.
A 3-2 win.
Hiyo bao mingi, you witnessed a lot of goals.
Hey, tuko na hii NBN line. Ah, tulienjoy manze.
And then baadaye the Ingo Derby.
Ni Ingo Derby Pro.
Ebu niambie. Sawa, jichoche.
Pro from a goal down to a 2-1 win.
Kwani wewe ni wa Kakamega Homeboyz?
Of course, whatever team is playing again.
On loan.
Yeah.
On loan.
Thank you, thank you, thank you. On loan. Unaona alikuwa amevaa green. In, like, yeah, inaenda kufanana na nini? Okay. The color of the clothes of the uniform kwa dominatiwa na yellow, but kuna ka green mahali.
So green ilikuwa na it was giving Gor Mahia.
It was giving Gor Mahia vibes.
Gor Mahia ama K-Sharks. Mathare K-Sharks.
So unasikia du, we Mara Sugar.
Mara Sugar.
Okay, yes.
Hata Mara Sugar ni green yellow.
Yeah, ni green green. But any team playing against FC Leopards, I'm on loan. Munitange manze.
You are available. I'm available to kill AFC Leopards.
I'm available.
But you're going to be disappointed, man.
Relax.
You got your share of laughter and happiness on that day.
Kwanza najua ni wewe Alan, hadi Lion najua alikuwa nyuma yenyu.
Of course, Lion ni wetu.
Nyinyi nyote niliwazima. Niliwazima manze.
Aya, ngoja, ngoja, kuna kitu nataka useme.
So sawa basi, sawa basi. Najua ndio kuniweka kwa mtego niweke.
Sikuweki kwa mtego. Kakamega Homeboyz jina yao ya mtaa. Sema, sema, sema.
Ni Shivana Maingo.
Uko sawa lakini haina shi. Toa shi.
Niweke?
Toa shi.
Si uniambie niweke?
Si hapana tu.
Ah, Havana Maingo. Ala, ndio hiyo imeshika. Bin, ndio imeshika.
Hebu sema tena, hebu sema tena.
Ah, mnani record. Anyway, mnani record.
Nataka kukurekod.
I'm in front. No, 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 no.
Nataka sema tu hapana vaingo tena.
So, guys, atupeleke on Sunday. Where were you on Sunday? On Saturday you experienced the Ingo Derby. And also you are outside nini? Eka Dandora.
Hapana?
Dandora. Abana Baingo. Ah, niko vizuri.
Uko sawa. Okay.
Nyinyi mko okay, sawa basi. Sawa, sawa, sawa.
Inaandikwa hivyo but kupronounce.
Sasa mimi na pronounce
Kama msomi tu.
ukiumta.
Okay, ina mambo. On Sunday tulikuwa Wadau Premier League.
Wadau League game week 2.
Ni game week 2.
Game month 2.
Game month 2.
Ah, sio unachezanga every month game moja. There are 10.
Okay, na wanapiga game zote hiyo siku.
No, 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 no.
Kuna timu haikucheza?
So game zote kila team inachezanga hiyo day. So najua kusema game zote hiyo siku.
Game month. Asi ati game zote 10 ama 9 ama 8, 12. As in that game month wanapiga tu game twao wanamaliza 5 matches. So tulikuwa in support of wakurugenzi,
Wakurugenzi and award.
but our wakurugenzi did as well. Me, I never complain when a team gets a draw.
Yeah.
It's inamaanisha ulikuwa poa na pia umetoka na kitu.
From a goal down, though they played well. Also tuliona
Na next time muanzishe nani?
Bruce.
Muanzishe Bruce bana.
That is my head coach. Nikuwa Vepa.
Ama waendelee tu kumuingizanga hiyo matime, atafanya kazi poa.
He was my head coach. Ah, hiyo lazima ataanza next game. So yeah, that's how our nini. Mimi game ya Saturday, the double game ya, oh, I have a lot.
By the way, what was your highlight of the weekend?
I came to witness one of the best players we have in the league.
Who?
Oluoch anachezea Posta Rangers. Bro, huo msee ako na left. Bro, I'm telling you, kwanza ungeona bao yenye alifunga goalkeeper wa Mathare. Aya, ni zile tu za hapo tu juu. Goalkeeper ametokea kanatapiwa. That guy could have scored like an hat-trick. He could have buried the game within the first 10 minutes. However, he missed some two chances in the first half. Mathare had to come from a goal down and win that match. Also, that goal from Aswani, the striker who scored the penalty.
Congratulations. Yeah, Swani.
It came from a foul where Ouru was fouled, which like oh, hey, Ouru ni mzuri behind runs.
So hiyo ni assist.
Na si ati ni kumsifu for those guys who knows him. Is good.
Mfuatilie uone.
Is good with behind runs. He can hold the ball, but Imagine the good thing about John Kamau, alikuwa nilimuinterview akaniambia, nikamuuliza, was Uhuru like the plan with his behind runs? Kaniambia, no, me no, kazi yangu naishianga hapo kwa room. I leave it to the players.
Wanachangamka kivyao.
Yeah. And he said like, mimi nachanga ma players, they do what they know in the field. Yeah, that's true. And that's that, like ile kujiexpress the way you know football.
Ah, naona, by the way, that is a good tactic kwa sababu most coaches wako hapo tu kwa touchline nduru, okay, kuna mwenye alipata red card jana, but wanasumbua players, rudi, enda, simama, kuja, enda, ingia over.
Yeah, nini overlap nini.
But how about unapea two players waji express?
Yeah, hiyo sasa ndio nilimpendea ye. Wewe ndio kwa express.
Unaona comeback ilikuja,
Yeah, and also nini inaitwaje? Mathare also, I saw they were playing the back three. Which bado Gor wanacheza na back three.
hawana pressure.
Niliona Nyawira anachezesha kama wing back. Posta also
Gor inacheza na back 3 ikicheza na KCB, lakini ikiona FC Leopards,
silichezeshwa na back three bado.
ni watu watano walikuwa wanafanya nini nyuma?
Si ni back, okay, si ni back three, okay, back five basi tutasema back five.
Thank you.
Back five. Also yani ilikuwa back five. Sorry to miss nini. Ni back five. Tunasemanga okay, yeah, kulikuwa na back four, back five. Yeah, okay, yeah. Because kuna ma wing backs.
Ah.
So like they also game ilisha first half ilisha 1-1.
So second half ilikuwa tamu. Ai, why did I miss this?
But in the first half, both teams had the chances, but however, Posta Rangers look more positive. In the second half, now we saw the real Musa Muhammad.
Mathare siku zote piga shot. Hiyo ni hata ni placement.
Musa Masika.
Hiyo ni placement.
Ah, yeah, manze. Okay, the guy is a real talented player, manze. Okay, go and look at my nini, at my Instagram page. Uangalie bao yenye nani alifunga.
Manu reports with the W.
Manu Reports W. Bro alifieka akaplace. And the position that I was, nilikuwa naambia Lion, mi nimeona hiyo bao, nilikuwa nimeshaiona vile imeicurve.
Hiyo imeenda.
Like before the nyinyi muinue mikono, nilikuwa nimeona tu vile imeicurve. Like unaiona ndio ile pale hivyo.
Yeah.
Also he assisted nani anaitwaje? Masha. Alimuassist Musa bado, like to me he was the man of the match also.
Oh, Masharia.
Also Shami came and uliona bao ya Shami? Bro, ile yenye ume lose ball katikati.
Sijaona highlights. Nilipatana na hizo highlights kweli. Niliona kwako.
Ume lose ball katikati, alafu because they were playing the back five, they are, nimesahau jina ya player wa Mathare, the captain. Alikuwa na hold ball, akalose hapo katikati. Bro, goalkeeper alikuwa ametoka. Kalipigwa chwa. It was a beautiful goal. Then you guys came with Alan and joined us for the Ingo Derby.
Sasa that is my highlight of the week. Ingo Derby.
What? I'm telling
Came with a lot of expectations, manze.
you, to me, Band was not the real Bande, no? Like, I think it's the bad day in the office. Because, like, to me, Bande was the man of the match game ya Gor, the FC. But however, I go game, I don't know. Sijui Avela, okay, which me, I mean, me, I saw it is nini Bande.
Ovela. Sawa.
Avela was unable to track back. Najua Bande anapanda na shuka, anapanda na shuka, na plus he was able to shika kina anaitwaje? The wing anaitwaje? Aliweza kushika Simiti. Bado kuna winger wa Gor anaitwaje mwenye ameshika nywele anaitwaje nikumbushe?
Mwenye ameshika nywele.
Mwenye ule winger mwenye aliuza chance
Ni Morrison, Morrison, akasi Morrison.
huyo. So like he was able to contain those people.
Shida yao
Sasa unaona like Band was not the real. Alafu Dandora man. Si mwage basi nini?
nini?
Wamwage taya.
Kwa nini juu yes, watu wana slide mbaya.
Bro, hiyo kitu iko slippery, iko slippery manze. And then taya inasaidianga.
Oh, tayari inasaidia. Wanajua.
Mince meat taya yenyewe.
Wanajua.
Yeah, of course. Kwani unaweza weka kigrao yenyewe ujui? Na hiyo ndio wameweka tu City Stadium anyway, sawa basi.
Imported.
Imported from majuu.
By the way, tuende City Stadium.
Si ati by the way tunaenda. Na hata nitakuwa naenda game za rugby because entertainment ni kama hadi huko inashika inafurahisha.
Rugby pia, a huge shout out to the Shujaa.
Yeah, Shujaa manze.
Walifika finals kule ni wapi?
Walifika finals.
Singapore ama ni wapi?
The Singapore Series Sevens.
Kulikuwa wapi, Alan?
Yeah, ni series Singapore series.
Hiyo
Yeah.
World Series ya rugby. I don't remember the place very well, but they reached The final on Sunday. Walipigwa na Fiji 21-12.
Fiji. But I was calculating this.
12-21, 21 alafu 12.
I was calculating trials. Nikawa calculate. Najua Fiji to them it is a professional. Unapata wachezaji wetu wako shule.
Most wako Strathmore, wengine wako sijui wapi USIU.
Yes, unaona. Yeah, so on Sunday now tukienda Wadau Premier League pale Absa, KCA, It's Entertainment, Team Simba winning.
Bao mingi 8-1.
Na hiyo huko wazee wanagonga.
8-1 man, we witnessed a 8-1 win. Kuna watu wali by the time wanabadilisha gola too late, washakula nane.
8-1 win. Yeah. So that's our weekend. Always ndio naambianga guys, tokea grau.
Tutokee grao, acha kuogopa mvua.
Tokeeni grau. Yeah,
Pia mimi I had my highlight of the week
highlight of the week.
ilikuwa Ingo Derby. Ingo Derby ilikuwa exciting hata kama, sorry.
However, sikuwa na mafans wengi wakitokea hiyo game wa FC.
Hata mimi niliona fans wengi siku ya mashemeji, kwani kulienda aje? Ama ilikuwa saa tu?
Ama ni because of the day. But si Saturday si ni kama weekend.
I don't know, not really. Yeah.
Ama anyway.
But inaeleweka juu hata acha nisikudanganye, ukiweza weka game ya Shabana Saturday utalia
Kwa nini?
kwa sababu wengi wao ni Wasabato.
Ishi hapo.
So
So we jump into the ama ni ukataza. Sawa, pole pole pole.
umenikata, acha kwanza niongeleshe Omune mambo. Hata kama alifunga man, Omune hakuwa Omune. Wewe uliona hata sijui bandi. Mi Omune ndiye hakuwa Omune mwenye najua. Ai, Omune bana, hata yeye alikuwa tu ameboeka.
That's he scored.
Yes, lakini no. He did not give us the performance that we deserved.
Oh.
Alafu, my favorite moment, hata kama I'm an FC, I am an AFC FC fan, I have to give it to Shuma manze.
Chuma.
Shuma is a baller man.
What?
What are the chances za Shuma kutoa Ryan Wesley hapo kwa top scorers list?
Bro, chances ziko high sana.
Ziko very high, si ndio? Kwa sababu Shuma ana score consistently, alafu Ryan Wesley ako injured.
Because yeah. He's injured, he'll be out for the rest of the season.
Rest of the season.
Yeah, meniscus ni deadly wewe.
So ni Shuma, Osoro wachangamke.
Wachangamke.
Okay, Shuma.
Hata Austo anaweza kuja.
By the way, pia Usto anafunga funga, Usto usipige hat-trick. Mi nataka compare. Leo tuko 18 18. Kesho mtu anafunga hat-trick, mwingine anafunga mbili.
17, 16.
Tukimbizane hivyo. Mi bora mi nataka mabao.
Imagine.
Premier League ya Kenya top scorer inaisha akiwa na bao 20, hiyo ni aibu. Fikisheni za Elvis Rupia 27, vunje hiyo record, fika hata 30.
So nani atafunga?
Games zimebaki?
Tuko match week 25, saizi tuko. However, like hata kama ni like nini, unaweza piga hat-trick, you're a striker manze.
By the way, kwanza Shuma mi ndio naona anaweza piga hat-trick. Zile chances alikuwa anapata wewe. Kama si umakini tu ya madefender wa nini wa AFC, mtu wangu Shuma anaweza kapiga hat-trick moja baridi.
Ai. Tuko match week 27.
27, mbaki games kama 11.
27, yeah, kama tuseme 9.
9.
9, 10. So
Kwani games ni yeah. We so akuwa akipiga tu bao moja moja tu basi averagely.
so bao moja moja. Bas ndio hiyo sasa.
Averagely one goal au atafika kitu 25 huko.
Yeah. Na watafiki na by the way.
Hawezi fikia Rupia, labda apige hat-trick mbili in between.
Alafu like una calculate team yenye yako, kuna vile inaweza muhinda.
Good luck. AFC Leopards chances zao za kubeba ligi zipo?
Zimedidimia.
Zipo bado.
Zipo bado lakini
Gor Mahia ndio inasonga vizuri.
before hata tufike huko, today we have a match day. Today is a match day for the senior Harambee Starlets. Will be facing Ivory Coast at Abidjan. Anaitwa Abidjan. Anaitwa Abe?
Abidjan.
Abidjan hiyo, yeah, that's the word.
In Abidjan hiyo ni nini bana? Hiyo ni capital city.
You knew? Yeah, they'll be facing yeah, so they'll be facing nini today.
Stadio Alassane Ouattara.
The last match walipigwa 2-0, which was hata mimi niliboeka manze.
Kwanza bao ya pili. I wish you saw you watch.
Niliboeka manze. Niliona hiyo ni congestion hapo hivyo, alafu
Wa.
like I wish like we could see the other nini. But then
Lakini hiyo kikosi ilianzishwa, kocha kuna kitu mi nakwambiaga kila siku, Beldin first leg Anakuja kuwapima.
Ai.
Wewe uliona kikosi hiyo ilianza?
Niliona kuchezesha
Beldin anakuja kuwapima. Mwanalima hata hakuguza ball.
hata nani Odu.
Jetrix goalkeeper hata hakuweka ule wetu. But huyu pia alisimamisha pena.
Yeah, lazima
We, sisi nao hawa mademu wetu kushika ball tu.
kuna ni boli ya kupiga teke hiyo. Hiyo.
Wanashika ball.
So they'll be facing. Yesterday our girls won by 2-0. Elizabeth.
World Cup material.
Yeah, she scored a goal also.
Machaka.
Yeah, the nini Police Bullets.
Police Bullets.
She scored a goal and we won by 2-0.
Good performance.
Good performance last first leg.
Ngoja next match wanacheza na Gambia. Ni Gambia.
Our girls.
Under 17.
I think so, but to confirm too.
Gambia, we kuna kikosi fulani niliona ya Gambia ya mademu wewe.
Oh, ile oko, oh, nyama dem ni wa big.
Mabeast.
So uple walikuwa wanasema before turuke huko. Uple wa Gor Mahia alikuwa anasema like walikuwa na overload. Bandi anaitwa Sharif Musa.
Oh, Sharif. Kale ka boys. But kali miss chances mob sana.
So chance, kwanza chance moja nini ingebari the game.
10,
So our girls will be playing today at itakuwa saa ngapi? 10.
10.
At 10. We wish all them the best, So but nani anaitwaje? We wish to see akina nani Mwanalima. Nani anaitwaje mwingine?
Mwanalima, Gentrix, hata Wambo sikumuona ile game ingine.
Wamboa kucheza. Bedhe hata ni alichezesha Corazon za 10.
Corazon ndiye alicheza full time.
Yeah, so we wish them the best. And yeah. So jumping into other news, bro. Guess who has parted ways with Fountain Gate?
Ma 5.
Matano. So Matano has parted ways with Fountain Gate, a team that is based in Tanzania. And this is after three months.
Hey, Fountain Gate ilikuwa mbaya.
3 months with the team.
With two, how many wins, baba?
2 wins in 8 matches.
You gotta be serious, fam.
Yeah. And the guy, mpaka niliona kama ametengenezewa bungalow, bro. Alikuwa ametengenezewa bungalow.
Alikuwa anaishi poa. Wanajua kutreat.
So yeah, he has parted ways with nini, naitwaje? With Fountain Gate.
Fountain Gate.
Fountain Gate. Also the coach has ame coach team kama FC, Tusker, Sofapaka.
Tusker. Tusker. Kwanza Sofapaka amekuwa Matano si Matano is a serious Manu.
Sawa, nimenyamaza.
Ala utakata hiyo. Huyu anangoja tu zile mbaya.
Sijaongea mimi Matano.
Yes, Matano.
Hata mimi huwa nafogodha.
Matano anapiga shughuli safi as a coach. Amebeba ligi na Sofapaka one kitu hata tungewahi fikiria.
It was 2008.
Amebeba pia na Tusker.
But they, yeah, as he coached Ulinzi.
Siko sure. Amebeba na Tusker pia.
Biba na Sofa.
Man, is a good.
Na Batoto ba Mungu.
Huyo ni msee mkali. So me I think our Fountain Gate wangempea muda, miezi 3 ni kidogo sana. Na wako namba 8.
Nasikia the he had no nini. Inaitwaje? Uhusiano na Kiswahili ni nini?
Si ni uhusiano ndio kwa Kiswahili.
Na English.
Relationship.
They didn't have a good relationship with, he didn't have a good relationship with the players, and the management.
Bana Matano is a businessman.
No go like atakangi ujinga.
Yani yeye hataki nonsense.
See, there was a time he was fined for insulting a referee.
Leave alone insulting a referee. There was a time kulikuwa na video surfacing in the internet akitoa technical bench yake mbio.
But I remember. Okay, mi hapo ndamdefend.
Yes, sababu ni no nonsense, hamwezi fanya upuzi.
Like najua like, people hawakupata the concept of that thing. Wacha nikwambie Dan. The thing about that nini ilikuwa ni hakuwa anamtoa sijui ati because sijui ati ye he was trying to tell them cheki tutokeni ndio tusipatiwe kadi. Najua mkijaa hapo mtakuwa like hapo kwa ako ka box ka nini ka coaches, there must be one person. Alafu najua the staff members are carried away by the nini So like it was trying to contain the staff members.
Emotions na nini. Okay, staff members.
Yeah.
Hapo kwa hiyo staff members nani alikuwa?
Okay, niliona alishikwa shingo, but ni ile yenye ndani kama ile yenye like
Alimshika shingo. Akuona alikuwa hapo.
eh?
Si yeye alikuwanga the assistant.
But haikuwa yeye, haikuwa ni yeye alishikwa, but hata then kuna vile tunaweza kuwa like tunafanya kitu, however like sitajua nikikushika, ni ile kusongesha, like najua hata mimi sitaki upatiwe hiyo kadi because I need you for the next match.
Kukusongesha tu.
Yeah.
Yeah, so he's a no nonsense coach, man. Kama kuna timu inamhitaji kama Murang'a Seals, okay, Murang'a Seals ishapata coach. Ama sahii Murang'a Seals wanakaa hivyo wanasema ama tungengoja.
Kama tungoja.
Wewe contract yako inasema aje tukupee pesa uende. But
So yeah, the guy alijoin huko on 10th of January.
akafutwa.
Akavutwa 2 weeks 2, 3 days ago.
Akafutwa 5th of April.
5th of April. So the guy ameshinda, tuseme ameshinda kikombe na Sofapaka na Tusker.
Sofamiau, Batoto Bamungu na Tusker wanamvinyo. Na given a chance huyo mtu anaweza kasumbua. Pia Sofapaka alikuwa ameanza kurudisha on form.
Na simlete alafu mteremshe nyumbani. Kwa second.
Acha Ambani akuwepo, acha Ambani.
You can imagine the
Mimi mtu naona anaweza kaenda ni Sinisa.
okay. Hey, we'll jump into that.
Si ati nini? Sinisa.
Talking of nini, Sinisa and Gor Mahia and Matano, let's jump into Sinisa sasa.
Na ule coach nashindana nimemtetea. Mimi coach bana Zedekiah Otieno nimekutetea for long. Na ndio hizi vitu zinaanza kujireveal tu.
So talking of Sinisa and what Dan is talking about, Sinisa was involved in a fight. To call fight, do you call a fight?
Tuseme tu altercation ama tu confrontation.
Yeah, confrontation with Nam and Zedekiah Otieno.
Ziko.
Zico.
We, hii ni mbaya.
Where alisema he's been blackmailed.
Hii ni mbaya hii.
Yeah, he's been blackmailed. But do you feel like these two people have some say in the previous head coach? Head coaches.
Sasa acha nikushow.
Yeah.
I get if Gor Mahia wanataka kuleta peace and stability kwa hiyo team, Sinisa must stay. Huyo coach ni mkali hata kuliko hiyo team.
Sasa umemake a point ama umemake it as a comedy?
Si. Manu, niko serious. Why?
Okay, sawa basi.
Gor kumekuwa na kuna tabia fulani haijatufikia, duru za guesswork.
Allegedly.
Kuna team politics za players wa this region wanapewa more priority than others. Na ukiona the likes of Zedekiah na yule mwingine ni wa hiyo side. So I think when Sinisa anataka kuinclude,
Is where the other players that you feel like they are favorable to play in that position.
labda anapata kuna vile assistant wake ana hold back, anamwambia no, usichezeshe for example Wangai, achana na Wangai, weka so and so.
They are fighting against him.
Unacheki coach anashindwa, ni hizi nini mnanifanya mi, kwani nilikuja hapa mboka mnipange ama ni mimi nafaa kuwapanga?
Yeah, that's true.
So I think kuna politics mse, ni vile tu sina evidence,
Kusema, yeah, there is unanusia.
lakini kunazo. Na vile tulisema ya Matasi, it will be revealed soon. Huyu coach ataja tu ropokwa tu.
Yeah. So it was seen with nani, with alionekana akibishana na Nam, in which later words they came and bond and forgive each other.
Ni wase wa timu moja wafai kukosana pia.
Yeah, so hata tuliona kwa training wakisamia, wakiongea in front of the player that we are sorry for this nini nini, you know that happened nini before the KCB match, and the KCB match was not played on Sunday because of heavy downpour and waterlog stagnant at Kenyatta Stadium.
Heavy downpour. Mvua mingi. I love God, you are so great. Thank you for exposing Kenyatta Stadium. We've been crying here saying Kenyatta Stadium, one, it lacks drainage, a proper drainage system.
Yeah. Na hizo mabati zenye zimewekwa huko.
Man,
Kwanza kai inaweza tumiwa kama silaha.
we've been saying here tukiona Manu hawajaiona. Now mvua iliwa expose on a big day, a match day.
Yeah.
Watu wametravel wakakuwa disappointed.
Yeah, so before tuliona wamesameheana na Nam, and the match was switched to was nini was postponed, and it was to be played the following day on Monday at 10.
Bure kabisa. Rescheduled. 10. Na ili happen.
And unfortunately,
Eh? Huh.
One of Gor Mahia players suffered a serious injury manze.
Oh my, ay, ay.
One of Gor Mahia Vidic, sorry manze.
Vidic.
Bro aliumia, inaitwa tibia na fibula. Najua like hizo ni kama bones mbili, seti ni kama bones mbili zimevunjika. Ni kama ulna na radius. Ni kama mkono tu uvunjike tu.
Wow.
You know? And hakuna kitu ambayo uvunjike mguu. Hata dhari mkono. Mguu.
Hey, kwanza Kenya.
Kenya manze. So yeah, so Alan, injo nini?
Ukiwa in your prime.
Hivi ndio anakaa. Hivi ndio anakaa. Umeona? Hivi ndio alikuwa amevunjika manze.
Wa, hiyo ni x-ray.
Hiyo ni x-ray manze.
Wawa boys ako.
Na ni mguu ya right, ujue. So guys, and bado ma high flying tackles zilikuwa zinafanyika huku. Wa mama. Government na hata players. You feel like this is not a conducive nini environment to play. To usitikie kucheza.
Mimi Machakos haijai bamba. That's why hata sijaienda kuwatch game yote Machakos.
Like usitikie kucheza manze. Your safety comes first manze. Please, na hiyo nini management ya Machakos manze.
Nyinyi mko tu kuokota tu na wanaokota 25%. 25%
Au sure hiyo ni 25 wanaokota?
nilisoma mahali.
Okay, so you have the evidence, you have the evidence.
In fact, no ulitusomea kwenda huko. Yeah, that's why nimesema as compared to Nyayo wanaochukua 15.
I cannot, okay, ndio maana nimenyamaza, you have the evidence of the document. Yeah. So like, yeah.
Nani wakomboka man. Macha wakomboka. Hata umeona msee ako na inaitwaje? Uko na ng'ombe unakamua ya maziwa.
Na umekaa tu hivi.
Wewe unaikamua hata uilishi, unaikamua tu, au iwekei majani poa, au inunuli chumvi, au auoshi penye inalala.
Ah, nimeget, yeah.
Wewe kazi yako ni kuamka asubuhi, kamua, uza maziwa. Hiyo ng'ombe itafa. Itakuja kukufa, uta lose the cow, the milk and the revenue. Machakos Stadium, that is what will happen. You lose the stadium, the revenue and the opportunity to display matches. Juu match ikiwa huko watu wa Macha wanapata mboka.
Yenyewe ni ukweli.
Na pia you should raise a team yenye ita represent Machakos.
So kwa na Muli Children's Family.
Nice. We need competition ya Muli sasa.
Ama tutafute Machakos FC kama vile tuko na Kisumu All Stars, tuko na Murang'a Seal.
That is what I'm, but isikue, but I love Wavinya Ndeti, ana manage sport,
But I don't know mbona Wavinya hajashughulika na hiyo nini by the way.
anajikaza, ni vile timu haiwezi fika tu once, but
Okay, mimi hata sina shida na mambo ya team. Team ina taking time. Mbona hatuna nini, mbona hiyo ground haija upgrade, hiyo haijafanyiwa ma renovation?
watujibu.
Ama tena kutengeneza status tena.
Wako na walienda kujenga state, but Macha, mi sina shida na Macha. Shida tu niko nayo ni ukora tu iko hapo ya wajai take ball serious, kwa sababu I think hakuna timu ya huko, hakuna. I think too that will be the reason.
Yeah.
But unajua Macha did well, wako na stadium as compared to Kajiado, but that is a story for another day.
Yeah, so that game ya, yeah, so hiyo game ya Gor Knives na KCB, the match ended at a 1-0 win for Gor Mahia.
Maintenance too. Double R.
And Austin Odhiambo Royco scored. He has continued to prove to us that he's one of the best players in Kenya and one of the best free kick takers, Austin Odhiambo.
MVP. MVP.
And within that period, in your game, tuliona the cartoon guy, the lower budget Klopp.
MVP baba. Huyu ni coach wako unaita hivyo?
Lower budget Klopp.
Jurgen Klopp on a budget.
Yeah, yeah. So it was received. He received the red card, and bado tu anapatiwa na anashinda akiongea akitupa mikono. Yeah. Like they had to call security to come and remove him.
Vitu ni mbili on Gor. Gor, they have a very, very, very good coach in Sinisa Mihic.
Yeah, but he's a good coach. He's a good coach. Yeah.
Kulingana na what has happened since he stepped in that team, I don't think they have lost.
They haven't lost, by the way.
They haven't lost under him.
Yeah.
So the team is very strong under him. I love the way ana push players akiwa kwa touchline. However, ako so aggressive, excessively aggressive.
Towards who?
Kwanza yeye ni pitch invader fulani, anashinda tu ndani ya grau.
Warnings for the official, please, hii ni area yako. Dakika 2 unaona kama mtu kashapitia hiyo line.
Lazima ukuwe taken away, Dan.
Yeah, but makoches wengine wanakaaga chini, wanatulia.
Lazima ukuwe taken away. Lazima, like that is personal. Like shida ni ile yenye usikii.
But
Like kuna ile yenye kama Kenya iko nice ni mbona umepata red card na hutaki kutoka?
yeah, sasa hiyo ndio shida.
Like unashinda ukitupiana maneno na referee.
Hiyo ndio shida.
Hiyo ndio shida. However, he apologized to the referee, but kuna vile alisema like which utawekea hiyo video hapo.
Yes, nilishawawekea iko kwa hii channel by the way, nini the press, nini ya coach, a 5 minutes video aki pour his heart out. Yeah man.
So before hata tutoke kwa Gor Mahia, Mr. Gidi Gidi na Ghost.
So you know Gidi na Ghost.
Yeah.
Ghost amekuaga, wao watu wawili wanapenda ball. Hata kama wanapiga udaku asubuhi na panganga za patanisho.
Joseph. Yeah. Yeah. So Joseph Ogidi aka Gidi Gidi.
Gidi Gidi. Na unajua ni ule Gidi Gidi wa Unbwogable.
Gidi Gidi. Huka bogami.
Bwogomi. Hapo walikula pesa tamu.
Uka bogami. Unajua it was there, it was nini, it was like a campaign song towards you.
Ilikuwa campaign, ndio nakwambia wali make do poa. Raila of course.
No, it was against nani, Moi.
Kibaki. No. We, Alan, Unbwogable, Unbwogable.
We Alan.
That was time of Kibaki.
Kibaki, eh.
Aya chini.
Yeah, it was time of Kibaki, man. That was the campaign song.
Cheki huku wewe umezaliwa.
Awe usianze mambo.
I am unbwogable.
Unbwogable.
But it was against too.
No, it was a song to nini.
Kibaki. It was a song too, but unaona vile Sipangwingwi ilienda ikachukuliwa na UDA. So it was a normal song.
It was just a song, then ikakuja during the time of campaign ikachukuliwa.
Ikachukuliwa na kina Rao.
Okay, who was against akina Rao?
No,
Kibaki.
Ai, kwani Moi hakukuwa hapo ndio akamalizana na hiyo nini?
Moi akwa. Zi.
it was, you know, campaign ya the time when Kibaki
Guy.
Kibaki na Raila.
and Raila.
Kwanza term ya pili.
Sawa basi, nimeshinda basi.
Tulia upangwe.
So
So they made a lot of money hadi Majimaji akafungua radio station 208 Ghetto Radio yenye iko on hadi saa hii.
Oh, Get Ready ni ya Maji Maji.
Wow.
Hiyo ni pesa ya campaign. So Alan Jueni msanii, anza kutafuta mtu utaimbia atoe maokoto.
Na mimi siwezi imbia mtu.
Mimi nitaandika mistari.
Mimi nitaimbia God.
Okay, inaeleweka.
Na Luanda.
Hata Luanda Villa
We are not talking about songs. Songs are talking.
atutoke huko.
So guys, talking of Gidi Gidi, Gidi has bid for to run for the Secretary
Tuko kwa game.
Ameshow interests.
General. He has shown interest to run for the Secretary General or SG of Gor Mahia. Your review on that and remarks on that.
Gidi, it's a good move because Gidi ni fan wa Gor. Long term, ni long, yani long serving fan, it's been a member. Ni shabiki wa Gor, passionate, anapenda team na maybe kuna vitu zenye anaonaga ziko right kwa Gor, anaweza penda kulainisha. Anataka kuweka Gor pale penyewe. Good job pale, lakini mimi sioni akilikuwa mcompetitive sana.
But mi sijui mbona all of a sudden me, I've never had to be genuine. Me asubuhi sometimes nasikizanga nini Radio Jambo. Sometimes sizi kudanganya nasikizanga. However, sijui mbona I've never, okay, kama nimehad ni ile yenye maybe kama wako na nini inaitwaje?
Patanisho
Wako na hata patanisho saa ngapi Dan? Maybe wakati wako na inaitwaje? Wakati wanasoma news za sports ama like wana discuss mambo ya Arsenal. Most of the time nasikianga akiongelea mambo ya Arsenal. Oh, which I'm not against it.
sana.
I'm not against it.
Sinijiko sponsored.
Yeah, I'm not against it, but sijaisikia akiongea mambo ya Gor Mahia sana. Sijaisikia hata akisema atavai.
Emi.
Sijawahi, mimi sijawahi, to be genuine, sijawahi.
Okay, nice. Nice. Ni wewe.
However, if you want to come and however, if you come and sharpen the nini of Gor Mahia, well and good. Well and good.
Ashaka.
Well and good.
Nyinyi mnajua, unajua wana contest against akina nani wewe?
Akina nani?
Mabazenga. Ambrose Rachier. Ah no. Mr. Frank, former coach. Man, kuna there are better people than Gidi. Way much better than hata ule coach fulani mwenye walishindanga na Gor ile Invisible season 2015.
Ako against akina nani? Oh, not Andra Frank.
Frank ako against Ambrose Rachier. Na Rachier kwanza track record yake kwa Gor iko very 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 beautiful. Kuna time Gor wali withdraw themselves from sponsorship ya Tuzo, remember?
Oh, I remember that time. I remember that time.
Back in 2014, 2015 wakajitoa kwa sponsorship ya Tuzo. Guess who was funding this team single-handedly?
Who?
Ambrose Rachier. Gor hawana sponsor, lakini they've never missed a match. They've never missed their salaries and allowances under Ambrose Rachier. Unadhani hata we as a Gor Mahia fan, as a Gor delegate, and I am not doing campaign if I'm not paid. Lakini as a Gor Mahia fan, hata wewe ama member nini registered delegate mwenye ataenda kuvote, of course hata utaangalia nani anauka. Anda huyu Rachier tumeshinda shinda vikombe. Mi mbona ukuje usample kitu?
Rachel, but Rachel anasimama chairman.
Yeye anataka secretary general. Atadunda bado.
Okay.
Na Makiu ndio,
Bora tu akuwe na ya 400.
but I think radio inaweza muokoa pia. The fact that ako kwa radio sasa ndio anaweza anza kimdomo.
Radio inaweza Okay, yeye na Kimani, yeye na Maina. Gidi na Ghost, Maina and King'ang'i, like those are the one of the like the top radio morning shows.
Ni top. Hata they are commanding airwaves.
Yeah.
Over 10 million listeners every morning.
Alafu unajua the good thing, yeah, and I'm calculating this. Gidi na Ghost wana track wase wako rural. Imagine Gor Mahia is a rural nini, a community team, so like they will attract more and more.
It's a community team. You see?
However, who are voting?
Delegates.
Delegates, not the nini.
Ndakwambia it is gonna be tougher, man.
Yeah.
But all the best to each and every candidate mwenye ameshow interest ku run Gor.
So
Let's make Gor to work. Gor ikuwe team poa. Soon and very soon Gor ikuwe hata na kauwanja ka 5000 sita ama 15,000 sita.
Yeah.
In fact, huku kwenye matano ametoka kunaitwa Fountain Gate. Hiyo ni team hata hatujaijua na iko hadi na iko na uwanja.
But the Fountain Gate iko number 8. Iko number 8.
Na iko namba 8 Kibera na iko na uwanja yao.
And uwanja yao.
Yao.
Anyway, well and good. So talking of uwanja na nini, at Moi Stadium pale Embu, there was a match between Kisumu All Stars versus 3K.
And 3K.
Oh, 3K versus Kisumu All Stars because 3K were at home.
3K walikuwa home.
So the match ended at 3-1. However, something bad happened to our Kenyan football, like the NSL.
This is
Some items were stolen from the vehicle, from Kisumu All Stars vehicle, which was a Nissan. They traveled from Kisumu to Embu with a Nissan.
Magoti zangu.
So some of the items, nini waliibiwa speakers.
8 hours, 6 hours, 12 hours kwa niso.
Nini? So waliibiwa speakers, waliibiwa phones.
Valuables man, na una mshahara.
Yeah, how do you feel about like your
It's a very very bad incident kwa sababu properties za players zinafaa zikuwe protected. That's why each and every team yenye iko home in their preparation for the game inapaswa ku make sure ime nini security.
Yeah. They are secure.
Na by ku provide security, una provide security ya stadium, sorry, security ya fans, security ya players na their properties. Kila mtu akiingia atoke na kila kitu yenye alikuwa nayo. Furaha tu ndio timu itatuletea. Kama timu itapigwa tutoke na huzuni, but security wise mali ya wenyewe isiguzwe, mtu asiguzwe, uwanja isiguzwe.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio kazi ya hiyo timu ya home. So 3K hapa ilifail, na in fact inafaa kutake full responsibility on it. Gari ya opponent inafikiwa aje? Unaonanga Dandora, at least Dandora wako na basi hizo za teams zinaingianga hapo, na sidhani kama kuna mtu anaweza fika hapo, of which pia Dandora kumeaibiwa.
Kweli kweli. Na aliibiangwa?
Nairobi United bado hii NSL tu.
Aya, lakini
Nairobi United wameiporwa.
Wow.
So hii ni kitu watu wanafanya players wetu mbaya. Kwanza sana sana Kisumu, wale wenye wako na masaibu chungu nzima.
Those guys travel departed nini with a deficit budget of 100K. However, someone from Kisumu, from 3K, a fan, said they will buy for them lunch.
Na ni Kisumu.
Yeah.
Kisumu walibaiwa lunch na msee wa 3K.
Walibewa na msee wa 3K.
Man, Kisumu na vile Kisumu iko na talent. Yani me I can't imagine place kama Kisumu, oh sorry.
Sorry, sorry.
Jamaa.
Na nakupigia pole pole.
Place kama Kisumu I'm recording. Pole. Place kaa Kisumu, place tua tuna tap talents manze. Omala nani wametoka Kisumu man, Udhumo.
Yeah, that's true.
Unaonanga when team kitu kaa CECAFA ikipelekwa Udhumo vile atmosphere inakuwa tamu man.
Ni kweli kweli.
Udhumo bana, mnashindwa kushikilia timu yenu. Ah, no, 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 no.
However, I feel like inaitwaje? The federation need to nini, because the last time nini wanaitwaje? The last time kulikuwa na vita huko Embu. Walikuwa wanacheza na Kibera.
Kwanza ilikuwa ya Kibera Black Stars. Kuna wase walipigwa, waliraruriwa majezi.
So according to reports, nini Kisumu All Stars posted this unfortunately incident at Moi Stadium, Embu. Kisumu All Stars players and technical bench lost personal belongings manze during the match against 3K yesterday.
Simu
Bags, a car music system and speakers were reportedly stolen.
walichukua vitu zenye wanaweza uza, walichukua, waliacha balls.
A person waliacha balls hapo na mitungi. Sijui kama uliona hizo mitungi.
Balls, niliona balls na mitungi hizo. Saa ni nini?
Yeah. So in response to 3K, it has come to our attention that Kisumu All Stars have allegedly that some
Hey, alleged. Oh,
of their equipments were stolen from their matatu.
funny.
As a club, as much as we don't tolerate theft, we want to distance ourselves from any allegations that may want to tarnish our good name.
Okay, understandable.
Kidogo, Moi Stadium Embu is a very safety place. We have hosted games since last season. Very important vehicles have come to stadium, even those belonging to very important guests, and not a single complaint of theft has even been reported.
Haki ya dunia.
The said vehicle was parked in an open place at the entrance of the stadium where everyone could see what's going on. No one could dare be bold enough to enter into the vehicle. The vehicle showed no evidence of being broken into, and no windows were broken. Moi Stadium is built to enhance privacy and security. We have proper dressing rooms where players' belongings can be kept and locked. Kisumu All Stars players were provided with a dressing room where they could take their belongings to, and after the game, all of the players were dressed in the same clothes they came with. Lastly, and very important, the security officer who was in charge of the gate where the vehicle was parked is being questioned regarding the same. We ask any fan who could have any information regarding the same to come forward and record a statement with Embu Police. In the future, we will soon install CCTV, which I feel like you're too late. Okay, it's not too late, but I hope it will be a solution to it around the stadium to enhance more security. The issue was reported to the necessary authority and investigation are going on. Meanwhile, we want to condemn with the strongest words possible bloggers who post news that tarnish our name without allowing investigation to take place and verified information to come out. Moi Stadium is safe place. The Embu people are good, honest people, and who work hard to earn a living. That is a statement from E3K.
Ukweli hapo hapo 3K, me I agree with them, but I would like to even kuna some statements hapo ndani.
Yeah. Okay, this okay, kuna maswali zinakuja ni mbona kama waliibiwa, mbona hawaku place vitu zao kwa hiyo room yenye walikuwa wamepatiwa? Is that the big question?
Sasa nimeibiwa tena ninaulizwa maswali.
However, because okay, like however, kuna personal belongings which I believe done. Hauwezi acha simu yako kwa nini kwa gari na mko na dressing room yenye iko safe. That's one thing. The second thing, what they are saying, the car was not broken. However, the system was taken. How? No window broken, nini, nini, and that is an open place. Anyway, hope the
Hakuna mtu anapin hii ngori yote kwa 3K, lakini pia hawa hata washasema security system zao haziko strong.
yeah.
Yeah, CCTV.
Umesikia wamesema the security ya ngoa person, which means alikuwa mmoja kwa gate.
They don't, yeah, we don't have CCTV. Yeah. Utasema ni mmoja?
Hao ndio wamesema, mimi si person.
The security person, yeah.
So meaning me I'll conclude alikuwa mmoja
The security officer who was in charge.
officer.
Who was in charge. Kwa hivyo inamaanisha he was above the others.
Okay, but I think me, I just think hata kama ingekuwa na belongings, labda ingekuwa tu broken, ingekuwa tu wange break tu in.
Ama aje, Alan? Eh.
Na msidhani ati we are living in a time and age where, man, unaibiwa hata ukiwa mse, unaibiwa hata ukiwa unaona. Msianze kutuambia ati lazima kukuwe na evidence ya broken windows, sijui broken doors ndio ati wizi ifanyike. Gari hata inaweza ibiwa yote. So acha kuanza kupin blame kwa sijui mlipark gari na an open space au sijui security yetu iko poa. Msee, watu wanaweza kuja na wafungue milango. Hizi ni vitu possible there.
Yeah.
Possibility ya kuporwa ni 100%. Ni wewe tu ukifikanga home na belongings zako unashukuru Mungu, kwa sababu vijana wako mbaya.
Yeah.
So man, Kisumu wako mbaya, but pia Kisumu on their side pia walikuwa walicheza, walibant kwa sababu hai mko na safe. Of course I know, I believe kwa changing room kuna tu safety box penye players wanawekanga, na pia I think pia on that hiyo side hakuwezi kosa security kwa sababu hakuna mtu anaweza access anyhow.
Alafu mbona mnaibia watu wenye wanajiwezi?
Alafu mnaibia kiwete ame kai pole, umechangisha doo hapo na kikombe, alafu msee anapora kikombe.
Anyway. Ala. Mpaka wako na paybill yao. But you can go to their Facebook page mwasaidie manze ku for the nini, for the nitoje? For the players fee manze, transport. Unaweza enda hapo uache kachwani kako, kaso kako, so mbili, so tatu, nini bob, you know?
By the way, kama home ground watatuma, home ground watatuma kakiru.
Yeah. So Alan, tuko na time?
Hatuna, lakini tunaweza piga. Tuendelee Manu.
Tuendelee. So on other news,
Oh, kuna record. Ah, nice. Okay, kuna msee anaingia.
the State Department of Sports has
Sport. Ah, nice.
already made a payments of CAF. Done, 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 done.
Ewe.
The State Department of Sports has already made payments to CHAN for CAF for CHAN hosting fee 1.6 billion.
Kizungu si mdomo chako. Which is a good news. Ah, tungekuwa na applause tungepea Sarim, say Sarim. Siat.
Salim
Salim Mvurya.
Mvurya.
Tumekula waru nini mandengu ndengu.
Hapa ni kama tuko na kona kwa mdomo. Anyway, so I don't know.
Tuna
Okay, mi sijaget hii story. Mbona tunalipa 1.6?
yes, kila team as long as you are hosting. In fact, ingekuwa more kama tungekuwa tuna host peke yetu.
Mbona tunalipa?
Man, inafaa kuwa 3.9.
Hiyo ndio swali. Najua inafaa kuwa more, but mbona tunalipa? Mi sielewi. Educate us, educate us.
So hii ni kama hii ni biashara by the way. Unajua hii CHAN ita attract advertisers, ita attract businesses, ita attract tourists, na hizo benefits zote zitaenda direct to the hosting country.
Yeah, that's true. True, true.
However, CHAN as a body inahitaji kuwa funded. CHAN as a body haiwezi run hivo. Na kwa sababu kwani hiyo pesa ya CAF inatokanga wapi?
Na si wanaenda na pesa ya CAF. Si sponsors from Total na hizo manini zingine.
Sinatoka hivyo. Haina shida, but pia unajua pia sponsor si guaranteed. Sponsorship si guaranteed, remember that.
Yeah.
Sponsorship ni willingness yao kukam kusponsor. Lakini hata kama unakuwa sponsored, lazima pia ukue unajiweza, ukibebwa kwa mgongo unajishikilia. So lazima pia ukuwe na a steady guaranteed flow of cash yenye itawarun,
Which nini inaitwaje?
which ni member states kuna do wanatoa. Kama kuna tournament, member states wana gharamia. Then hiyo do yenye CAF CHAN imechukua nitatumia kulipa hawa wasee wa media, kulipa hawa wasee wa kufagia fagia uwanja. So unajua hiyo competition iko under CHAN. Haitakuwa under FKF ati under TFF. Itakuwa under CHAN. So CHAN pia iko na their financial budget for this CHAN yenye Of course lazima tukuwe na do.
Alafu of course kiosi kitu itarudisha revenue nyingine deadly sana.
Itarudisha maradufu hii 1.6 billion au two players kukuja kuwa hosted kwa mahoteli zetu, pesa itaingia. Wako hosted one month, mtu wangu. The more team inaendelea kushinda, the more team inaendelea kukaa ina five star hotel, pesa man, pesa itaingia huku, wewe usiseme.
Yeah.
Viwanja bado pesa itaingia. Wewe enda ukauze njugu zako, enda ukauze hizo maplantain zako mse, kuna do itaingia.
Yeah.
Haya, mafans watakuja, leave alone players, mafans watakuja. Tourism, I'm sure kuna fan, hata timu yao ikipigwa hata travel nayo. Hiyo ni mpango ya timu. Yeye alikuwa anajua anakuja Kenya, in as much as amekuja kuwatch game, pia atataka kuingia Gikomba, kuingia National Park. Alafu good thing about Nairobi, Nairobi is a city, the only city in the world yenye iko na national park, iko na park, iko na forest, iko yani ukiwa Nairobi
With the park, with the national park. Ni kama umeexplore whole country.
kama tourist uta explore Kenya mzima.
Yeah.
Ukitaka Giraffe Center, Nairobi Safari Walk, Nairobi City, Nairobi Park, Mamba Village, Snake Park.
Mamba Village.
Unaenda pale Ngong Hills.
Ngong Stadium.
Ngong Stadium nini? Kwani ni Pastor Ng'ang'a. Unaenda Ngong Hills. Yaani ukiwa Nairobi, so man, do itaingia hadi itushinde. Hii 1.6 inarudi in one month.
Aye.
In fact tutapata hata 3 double.
Anyway, so Alan, tuko na time? Yeah, you don't have time, done.
Kwa hayo mengi na machache,
Tutakatia hapo. Usisahau kubonyeza iko kidude, kinaitwa kidude. Aya, niko vizuri bro.
Kiswahili inaingia, nataka tu kidude, yes.
Kidude, kidude. Kidude. Bonyeza iko kidude.
Ni button. Kidude ndio button.
Comment, share, subscribe manzi guys. By kubonyeza iko kidude. Also share with your group ya kanisa manze. Share with wachi wenyu, hadi walimu, hadi ya shule yenyu manze.
Hata ya walevi.
Hiyo group ya shule yenyu hiyo, share nayo manze.
Yeah, man.
God atakubless sana manze. Thank you for listening to us. My name is Manu, your number one young football reporter.
And my name is Mr. D, Africa's number one MC, and this was Home Podcast, manze.
Ground Homeground Podcast.
Homeground Podcast. Adios, muchachos. To the beautiful ladies, mwah. To the other agenda, sort yourselves.
Sort yourself.
Kama unijui jina, wachana ball.